Bei bwana AT. Kuna maneno mengi sana yameongelewa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize kwenda kanisani na kuombewa, au sio bwana? Watu wanasema kwa nini ameenda kanisani? Kwa sababu yeye ni Muislamu hatakiwi kwenda kanisani na ameombewa kabisa. Kwa nini ameingia kanisani? Kuna baadhi ya mashehe wameongea, wengine kwamba hatakiwi kwenda kanisani, Harmonize hafai kama hivyo, aende huko huko. Wewe kwa upande wako, wewe ni Muislamu pia, lakini pia Harmonize kama mdogo wako, kitendo cha kwenda kanisani na kuombewa umekichukuliaje na unazungumza vipi?
Kwenye imani yetu ya dini sisi tunaruhusiwa kushirikiana na watu wa dini nyingine, lakini tusifuate wanachokiabudu wao, kwa sababu sisi tuna imani yetu kwenye kuabudu na wana imani yao, lakini tusigombane nao, ni wanadamu wenzetu, umenielewa? Na wao pia wana imani yao kwenye kile wanachokiamini. Lakini hatujaruhusiwa kufanya ibada sehemu nyingine. Na hii hapa iliwahi kutokea kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ikateremshwa Suratul Kauthar, inna a'tayna kal kauthar. No, sio kal kauthar. Kauthar imeteremshwa tofauti. Kul ya ayyuhal kafirun. Suratul Kafirun, kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budu, waambie enyi makafiri, hamwabudu ninachokiabudu, na wala mimi sitakiabudu mnachokiabudu nyinyi, na wala hamtokuja kuabudu mnachoabudu mimi, isipokuwa kila mtu na dini yake. Lakum dinukum wala dini, kila mtu na dini yake, nyinyi mna dini yenu na mimi na dini yangu. Lakini haikuwa ni ugomvi, walikwenda kama Mtume alisema, hebu basi iwe dini moja, watakaamua kuabudu hivi waabudu hivi hivi, sababu ya Mungu mmoja. Mungu akasema hapana, kwa imani yetu sisi ya dini ya Kiislamu. Lakini hatukukatazwa kushirikiana na mtu yoyote hata mpagani katika maisha au katika furaha, kwa sababu jirani yako wa dini yoyote ni jirani yako, na ukimkera huwezi kwenda kwenye ufalme wa Mwenyezi Mungu. Lakini kitendo cha kwenda kufanya maombi kwenye dini ambayo sio ya kwako, yani kwenye dini ya Kiislamu, inakuwa ni makosa makubwa sana na haifai, haijuzu. Unakuwa kama mtu ambaye umeritadi, huamini tena, umeendelea kwenye imani yake, huamini kwenye ile imani iliyokuwepo.
Uamini tena, uamini tena wenye Uislamu.
Isipokuwa kama watu wamekaa Wakristo na Waislamu wanaomba dua kwa pamoja, kwa sababu naomba wakusikia wote wameitikia tu amina, Mwenyezi Mungu tuondoshe mabalaa, amina, Mwenyezi Mungu tujalie kheri Tanzania, amina, watu tuliko hapa, amina. Lakini kwenda kufanya yani maombi, umenelewa, sehemu ambayo sio nje ya dini yako, tayari unakuwa kwamba dini yako kama haikidhi mahitaji yako, kwa hiyo unakuwa kama vile umetoka nje ya mstari. Sasa I don't know yeye imani yake ilikuwa ni jambo gani. Sasa hapo tunarudi kwenye imani. Imani yake alikuwa kwenda tu kufurahisha watu kwa ajili ya kuzungumzwa, lakini hakuwa anamaanisha kinachoombwa kiko moyoni mwake. Hilo ni swala jingine, kwa sababu nafsi za binadamu huzijua nani? Mwenyezi Mungu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo labda kenda kwa ajili ya kujifurahisha tu, ngoja niende nikapate keki nizungumzwe,
Sio kiimani,
sio kiimani. Sasa hapo ndo Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua, lakini kwa sababu ni msanii inawajengea nini picha watu wote waliokuzunguka. Pengine na wale pia unaweza siku ukafanya interview ukasema sikuwa na imani ninachofanyiwa, unakuwa tayari kama unaenda kuwachezea kwenye imani yao,
umeenda kuwalaghai
imeenda kuwalaghai, itafanyaje? Itakugharimu kiasi ya kwamba unaweza ukajutia baadaye. Hivi vitu vya dini ni vitu ambavyo vina waumini. Ogopa kitu chenye waumini. Dini haina mfuasi, haina mshabiki, ujue kama mpira au mziki, ina waumini.
ambao wanaamini kitu
Wanaamini kitu fulani, wakigundua unawachezea.
watakuchukia.
Kwa sababu hapo unaweza ukataka siku nyingine ufanye dua, uwaite mashehe waje kufanya, wanakukatalia na kwambia hatuwezi kuja. Na utataka pia na mapadri waje, wachungaji waje kuombe waje kufanya maombi, na wanakukatalia. So unakuwa mpagani. Kwa hiyo sio kwa yeye, kwa mtu yoyote yule. Na hii nataka niwasaidie kitu Watanzania kama watakuwa na kumbukumbu. Maana hii nchi watu kwa kufuja kumbukumbu ni wazuri sana. Aliwahi kuslimu Jose Chameleone, lakini serikali ilimkatalia Uganda.
Sislimu.
Kwamba tutaambia habari kwamba wewe umeslimu, tutatuharibia mambo. Kwa sababu wewe ni maarufu tena unaanza kutangaza tangaza nini? Tutatuharibia.
Huyu ni Museveni ambaye alionekana kama ni dikteta baada ya kuzuia uhuru wa mtu kuslimu. Lakini kwake yeye alihisi kwamba kwa nchi yangu hii inaweza ikawa ni problem. Leo huyu kaslimu kaenda huku, kafanywa dua. Siku nyingine kaja leo kakutana na watu na huku kafanya hivi. Je, hawa huku watamwona huyu vipi? Itakuja kuwa ni tatizo. Bora ingefanya kimya. Sasa kila siku leo utoke huyu kenda huku, sina nini nini na huyu kenda huku, ukenda huku. Sometime nao wachungaji waangalie, wasichezeshwe sherehe. Hivi ni imani za dini zinasimamia watu wengi. Nchi yetu tunaambiwa haina dini, lakini ukiwa mbunge lazima ule kiapo, na ukiwa rais lazima ule kiapo. Dini tunayo, lakini nini hatuingizi katika katiba, yani kwamba sisi ni watu wa kidini kama ilivyo serikali ya Irani ni moja kwa moja serikali ya Kiislamu, na vyama vingine vipo kabisa Christian Party, vyama vya Kikristo lakini vya kisiasa vipo Ulaya. Lakini kwa sisi Waswahili tumejaribu kutengeneza mifumo ambayo itatulinda ili kuepusha. Ndio maana leo atakuja Mkristo, mtakaa, mtakula, mtapiga story, utaenda kwenye Christmas, umeona kakualika ukale, unaenda unakula, akitoka kanisani, bwana njoo tule, ile ni riski. Unaenda unakula, haina madhara, na wewe utamwalika Idi atakuja kwa sababu ni jirani yako, mtakula. Lakini huende kumwambia mwanangu twende kanisani nikakupeleka, au bwana twende msikitini nikakupeleke, tukimaliza kusali Idi tuje tukale. Hamna, atakusubiri ushamaliza, unampigia simu anakuja. Mnakaa, unamwalika kula, anakula, unasema bismillah, na yeye ana namna ya kuomba yake, anaomba, mnaendelea kula, mnashukuru Mungu. Sasa haya mambo anofanya sijui kwake yeye ndugu yangu ameonaje, kama ameona sahihi, lakini mimi nataka nimsaidie tu. Tucheze na vitu vyote kwenye mambo tunofanya sanaa, tusicheze na imani za dini. Watu tutakuja kuwakwaza watu. Tusiwakwaze watu, tuingie huko kwenye mambo yetu, kumakiki madude gani tusokotane huko, lakini kwenye imani za dini inabidi tupache kama palivyo. Ndio maana mimi hunikuti anaweza akaja shehe akanizungumza, mimi nikakaa. Mimi nishakataga kuimba wimbo kwa sababu tu ina jina la mtume la utani, nikaambia mimi sieki sauti humo, nipigeni mikwaju nikieka. Tuimbe, watu wakaimba, baadaye wakasemwa Zanzibar na wakasaliwa, bwana Mwenyezi Mungu tuhukumie, na kweli hukumu ikapita. Leo watu hawapo kwenye gemu. Kwa mimi sitaki
Hutaki kucheza na dini za watu.
kucheza na dini yangu wala dini ya mtu mwingine yoyote. Mimi hata wabaniani si mnasema watu wanaona hawana dini wanachomana, sitaki imani yao kuichezea.
So watu wenyewe wanaamini kile ambacho
Wao wanachoamini kile, kwa hiyo wacho waamini kwa sababu hiyo ni ya kwao. Swala la mtu kumuongoa mtu, Mwenyezi Mungu ndo anaamua huyu. Kwa hiyo mimi ninajiombea tu Mwenyezi Mungu nijalie kheri kwenye kila jambo, nisamehe pale Mwenyezi Mungu ninapokosea, iwe kwa makusudi, iwe kwa bahati mbaya, unisamehe, kwa sababu siwezi kujua na siwezi nikasema yule pale imani yake ya dini fulani haendi peponi yule. Naweza nisiende mimi ambayo najiamini najipa 100%, akaenda yule ambayo. Kwa hiyo mimi nakaa kwenye imani yangu na mimi naombea kheri watu wote katika dunia. Mwenyezi Mungu utusamehe makosa yote ambao tuna imani na wewe Mwenyezi Mungu, na waliokuwa hawana imani wape imani. Lakini kwenda brother kuingia kanisani, Muislamu kuingia kanisani sio tatizo,
kuombewa. Kuingia kanisani sio tatizo, ila kuombewa.
sio tatizo, ila kuombewa ni tatizo, kwa sababu kuingia kanisani unawezekana ukawa umeingia, kuna jambo la msingi watu wanalizungumza linahusiana tu ubinadamu. Umeingia, umeenda, umekaa, umesikiliza, wakifika muda wao kuswali, wewe unatoka zako nje. Ni sasa na Mkristo, hamna Mkristo ambaye anaweza akasali msikitini. Lakini viongozi tu, kwani Magufuli alikuwa haingii msikitini? Si alikuwa anaingia? Haya, dini yake nini? Si alikuwa Mkristo? Haikuwa na shida. Watu wakisali Sasa hivi ni vitu vya imani, na imani ni jambo la kwanza kwa mwanadamu yoyote. Mwenyezi Mungu cha kwanza ni imani. Sasa kwenda kuchezea jambo la kwanza kabisa ambalo linatakiwa, mimi niwashauri tu wasanii wenzangu wote, sio yeye tu. Kuna sehemu tunaanza kwenda, na hizi zimekuwa ni matokeo ya mfululizo haya. Ndugu yangu, kwa nia nzuri tunamwambia, sihitaji matusi ya watu, kwa nia nzuri. Haya, alishakuja Kipindi sema Mungu ni mwanamke, hii ni tatizo. Ameenda Zanzibar, amefanya video mwezi wa Ramadhani, hii ni tatizo. Unajua la tukadhibu nasa ala nasi, usimkadhibishe mtu mbele za watu, anisamehe kwa haya ninayozungumza, mimi ni mwanadamu, lakini ninatoa tu elimu, umenielewa, kwa yale matukio ambayo ameyafanya kwa wakati huo. Sawa, imekuja hilo leo, imekuja hili, umenielewa? Inakuwa hizi watu wote wa dini zote mbili wanakuona kama wewe mtu ambaye unacheza sana na imani. Ushasema Mwenyezi Mungu inawezekana kama mwanamke, ushaenda kufanya video Ramadhani mpaka ukawa unazungumzwa kila mahali Zanzibar nzima, ukaitia taharuki watu na imani yao. Wazungu wenyewe pale kishafika Ramadhani hawaruhusiwi kuvaa nguo za uchi pale, wanajiheshimu, wanavaa mabaibui, huwezi lala hoteli. Leo unakuja sehemu nyingine hivi, yani kama vile unatengeneza dhihaka. Pengine nia nzuri unataka kuzungumzwa na mradi tu uwe umezungumzwa kama wanavyozungumza wasanii wengine, lakini hii ni mbaya. Ukiamua kuwa Mkristo ni imani yako, hautokuwa mtu wa kwanza. Mtoto wa Saidi bin Saidi aliyokuwa mtawala wa Zanzibar mwaka 1806 alikuwa anaitwa Selme, alikuwa ni Muislamu, baadaye akaingia kwenye Kristo. Kwa hiyo hatakuwa ni wa kwanza. Akiona kuna mfaa, hiyo ni ya kwake yeye mwenyewe, aende mazima ili aondoshe taharuki. Huwezi kuwa huku na huku.
Haiwezekani.
Huwezi kuwa huku na kuwa kote kote.
Kwa kote kote.
Yaani huwezi kuwa kote kote. Yaani una jinsia mbili, huntha. Una ya kiume na ya kike hapo hapo, ni huntha. Kaa sehemu, au kama unaenda kanisani kwa ajili ya kutaka tu kuzungumza na watu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, unaweza ukaenda kuzungumza, jamani sisi sote, umeelewa? Mimi naitwa Rajabu au naitwa Juma, nimekuja hapa kwa ajili ya kuambia tu jamani tumwabudu sana Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atupokee huko tunakokwenda kwenye ufalme wake, tulee vizuri vijana wetu. It's okay, si umetoa tu. Unaenda na msikitini tunazungumza tu hayo hayo. Lakini uende msikitini ukachukua maombi, uende huku ukachukua maombi. Maombi unayotaka wewe ni yepi? Hata kama Mungu ni mmoja, simamia sehemu ambayo unatakiwa kukaa kwenye uhakika.
Kuna baadhi ya watu wachungaji wanasema kuna baadhi ya mashehe wanasema kwamba kama Harmonize aliombewa kwa jina la Allah basi sawa, lakini kama kuombewa kwa jina hilo basi ni kosa.
Kwanza nataka niwasaidie. Allah kwa Wakristo ni Ela.
Okay.
Kama ushawahi kusikia kwenye Bible Ela. Hili ni neno la Ela, ni la Semitic language na Aramaic language. Hayo yanakuwa na maneno yake kutumika Ela. Lakini kwa Kiarabu imekuwa ni Allah. Sijui umeelewa? So ndio maana nikasema kuna maombi ambayo yanafanyika kama mwanzo nilivyozungumza hapa, ni kawaida. Lakini kuna maombi yakiwa yanatoka ndani ya kitabu cha imani ya mtu mwingine, hayo yanakuwa yametoka kwenye imani ya mtu mwingine. Kuna maombi tunaweza tukakaa hapa tukaombeana wote, wakakaa mashehe, wakakaa mapadri, tukaomba na isiwe tatizo lolote, kwa sababu haimbagui. Ni sasa na leo mnasikiliza ile nyimbo inaitwa Olomide, sijui olo nini ile ambayo ina trend sana, Olomide sijui nini sijui inaitwaje sijui.
Ah, okay.
Umeona ile baba sijui nini sijui you got me I got you. Yaani ni wimbo ambao unamzungumzia baba. Haujamzungumzia yani hapo Jesus ambaye hata Muislamu mwingine anakaa anasikiliza anasema ya it's, yani haiko huku wala huku, haifungamani. Kama ile bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo. Watu wengi wamesikiliza, Waislamu wamesikiliza kwa sababu imekaa sehemu ambayo haifungamani. Sasa kuna zile ambazo hazifungamani. Mwenyezi Mungu tujalie hivi na hivi. Tunapotumia Mwenyezi Mungu tunatumia wote Mwenyezi Mungu. Mola wetu tujalie hivi, tunatumia wote. Ukisema Allah ndio Waislamu hao. Ukisema Jesus Wakristo. Sasa alichokiomba mchungaji mimi sikijua alikiomba kipi, alikitoa kwenye imani wapi. Kama alikitoa kwenye Bible, manake hapo ametoka maombi ambayo yako kwenye sehemu nyingine, lakini alimuombea tu kama yeye ni mchungaji ambaye anapaswa kumwombea mtu, alimuomba tu kwa Mwenyezi Mungu. Kama anavyosema mashehe, hana shida. Sikamwomba tu Mwenyezi Mungu, lakini sio kwa uwezo wako Jesus na nini, kwa sababu unakuwa tayari umeshaingia kwenye Christian. Na akichukua Mkristo pia kwamba bana Allah hivi unakuwa kama vile Muislamu akisema Mwenyezi Mungu tujalie hivi na hivi. Na mara nyingi watu wengi wanapenda kutuja Mwenyezi Mungu tunakuomba tujalie hivi. Sana sana natumika Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hayo mengine kusema la kweli Allahu ya'lam, Mwenyezi Mungu ni mwenye. Ndio maana narudi pale pale. Pamoja na yote maelezo haya niliyozungumza, aliyekuwa anaombewa imani yake inaweza kuwa alikuwa anaombewa akina sasa, Mwenyezi Mungu nisamehe kwa hichi kinachofanyika, sio dhumuni langu, dhumuni langu kesho nizungumzwe kwenye mitandao. Haipokelewi hiyo dua na hailezi mafanikio yote. Sana sana atakuwa tu kama watu walijifurahisha, kwa sababu yeye atakuwa ametengua katika nafsi yake. Sasa ndo hapo pia hatuwezi kujua wakati yeye mwenyewe ndo mhusika, yeye ndo akiulizwa, je, wakati ulikuwa unaombewa ulikuwa una imani nacho ulichokuwa unaombewa? Mtafuteni muulizie na kusema nilikuwa na imani nacho, na kama kimeumbwa kwa misingi mingine, hapo tutasema kwamba huyu kafanyaje, karitadi. Lakini swala la kutoa hukumu, mimi na mashehe wote, haiwezekani. Hayo mambo alikatazwa mpaka Mtume asimhukumu, kwa sababu hukumu sio kazi ya Mtume, ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hukumu sio kazi ya mashehe wala mapadri, ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi hapa tunazungumza tu kama wanadamu, lakini Mungu ndo mwenye kujua nia ya Rajabu. Tunakaa pande zote mbili, tunakaa kwenye ubaya, tunakaa na kwenye wema.
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho mimi nitamwambia babangu hapo, sitakuwa nafariki kama atakuwa hai. Neno la mwisho tena? Mbona kama vile brother unanichuria neno la mwisho? Kwa hiyo nikiondoka hapa nikizungumza ndo naenda kufa hivyo.
Neno lako la mwisho kuhusiana na hii interview.
Mimi kikubwa ambacho nachopenda kuzungumza, napenda tuishi kwa amani sana. Tuheshimu mifumo yote ya kidini, tuheshimu mifumo ya burudani, tuheshimiane mtu mmoja kwa mwingine. Umeelewa? Tuheshimu time ili tupate kile kilicho bora. Unajua Tanzania miongoni mwa nchi ambayo inazungumzwa kwa wema sana. Tusiharibu sisi nchi yetu kwa vitu ambavyo havina maana au mastori ya watu wengine. Tunao Watanzania ambao sio waadilifu, wahuni wahuni tu ambao tuko nao, wengine ndani ya nchi, wengine nje ya nchi. Umeelewa? Lakini tulio wengi tusimame kwenye mstari wa kuilinda nchi na kuheshimu bendera yetu, tuione ni jambo la thamani kama tunavyoona mioyo na macho yetu. Tutapata kile tunachokitaka. Lakini kwenye upande wa sanaa niwaambie tu mashabiki wa mziki waendelee kupenda tu mziki, wasapoti mziki wa Tanzania, na pale ambapo tunapokuwa hatuingii au wanapoona kama tumeonewa kwenye tuzo za watu hizi za Grammy, wasichukue nguvu sana wakaona kama tumeonewa. Lakini sisi ni wasanii, bado mziki wetu ni mchanga na bado tunajitafuta na tunahitaji sana sapoti ya Watanzania na watu wa Afrika Mashariki ili tuweze kufika sehemu ambayo tunayotaka. Hakuna kitu kikubwa zaidi ya upendo kutoka kwao kuja kwetu sisi na sapoti kutoka kwao kuja kwetu sisi. Yote haya tunayoyafanya, mambwembwe yote tunayoyaona haya, hivi viburi wasanii tunapata kutoka kwa wananchi tu. Hakuna hata mmoja mwenye uhakika kwamba yeye kama yeye anaweza akasimamisha chochote anachoweza. Huu ni ukweli ambao hauwezi kupingika. Tunawategemea sana wananchi. Ukienda kwenye show bila wananchi kukushangilia, kukupa motisha, huwezi kufanya show nzuri. Na sisi tunapokwenda wanapotushangilia, wanatushangilia kwa sababu wanatupa motisha, sio kama hawana shughuli za kufanya. So mimi naheshimu na wasanii waheshimu sana hawa raia, hawa mashabiki. Muda mwingine wanatutukana hawa, sio kwa sababu hawatupendi, kwa sababu yale tunayoyafanya wanataka yawe makubwa zaidi, yawe mazuri zaidi, au tunakuwa tumekosea, lakini kutufikishia ujumbe ndio huwa anatokea hivyo. Kwa hiyo tupokee hali, ndio mashabiki zetu na ndio wako hivyo. Kwa hiyo tuishi nao kwa amani. Umeona, leo kakutukana, kesho anakuletea kuku ukachinje ule. Ndio hivyo. Yule yule Mayele alioletewa ng'ombe ndio yule yule aliosemwa kwenda zako mshamba we. Na wale wale walompa ng'ombe. Ndio mashabiki walivyo. Leo hii Gamondi kutoka kuwa kocha mpaka mtalii.
Niliambiwa alikuwa anatumia majini. Alisema alikuwa anatumia majini.
Sasa ndio ushabiki yenyewe na ndio mambo jinsi yalivyo. Aziz Ki anapiga shuti kama mtoto darasa la kwanza. Wanasema alikuwa anaona jiwe, ndio kawaida, ndio kawaida, ndio mambo. Ndio Tanzania, viti vya uwanja leo vimekuwa vya primary school vya watoto wadogo, ndio mambo. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tu vipo tu kawaida, lakini upendo na amani ndio kitu muhimu sana ambacho sisi tunachohitaji katika nchi yetu, na tuendelee kulinda heshima ya nchi yetu. Askari wanajeshi wanalinda mipaka na raia, lakini dhamana kubwa ya kulinda nchi yetu tunao sisi raia. Tuisaidie serikali.
Tuisaidie
Tuisaidie serikali kulinda, kwa sababu tunakuwa tunalinda katiba, tunalinda nchi yetu. Hao wanajeshi sisi tunalala, wao hawalali, ujue wanalinda mipaka. Tuwasaidie kurahisisha. Wao wanalinda kwa ajili ya maadui ya nje, sisi wa ndani tusije tukawa maadui sasa na sisi tukaa tuna vita nao, umeelewa? Kwa hiyo sisi tuendelee kupendana, matani tufanyiane kama kawaida, tuheshimu kila kitu ili mambo mengine yafanyeje? Yaendelee. Tutafika tu kule tunakotaka, mdogo mdogo tu. Si hata Kobe anafika safari yake hata kama kwa muda, basi na sisi tutafika tu.
E bwana, ni maneno ya braza yetu hapa AT, au si bwana, amezungumza mambo mengi sana, lakini pia nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Yes.